Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi mwema, Waislamu tufungeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala habibi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye katujalia leo kuendelea tena na kipindi chetu, na tunazungumzia wakati ule wa kula chakula, wakati ule tunaokula, wakati wa iftar, wakati wa chakula cha jioni baada ya kuwa tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikwambie tu kitu kimoja. Moja ya vitu ambavyo vinatusikitisha sisi kama wataalamu wa afya, ambavyo tunaviona havisaidii sana wafungaji, ni ile tabia ambayo mtu baada ya kuwa tayari amefungua, kwanza akala vyakula ambavyo ni junk food. Junk food yani ni vyakula ambavyo havina faida katika mwili wake. Kwa mfano, umemaliza tu kufungua, unakimbilia kwenda kula chips mayai. Chips mayai haisaidii katika maisha yako, haitoshi. Inasikitisha, mtu anapomaliza tu kufungua anakimbilia kwenda kunywa soda, kwa sababu kuna mtu mwingine anasema yeye bila kunywa soda haoni chochote kile, haoni raha, yani ni shida, ni mtihani kwake, yani lazima anywe soda. Soda haina faida yote katika maisha yako. Lakini inasikitisha zaidi, mtu ambaye baada tu ya kufungua anakimbilia kwenda kuvuta sigara. Sigara haifai. Sigara mimi nathibitisha kwa mujibu wa maelezo ya maulama, sigara ni haramu. Na tutakwambia ni haramu kwa sababu sigara ni kitu ambacho kinasababisha madhara makubwa sana katika miili yetu. Madhara mengi sana ya maradhi mengi tunayoyapata, kuanzia kwenye kisigino chako wewe cha mguu wako mpaka kwenye utosi wa kichwa chako, yamesababishwa na sigara. Sigara inasababisha kansa za kila aina, kansa ya koo, kansa ya tumbo, kwa maana ya tumbo, kansa ya vidole, kansa ya ngozi, kansa ya macho, kansa ya kila kitu. Vyote hivi vinasababishwa na sigara. Lakini sigara ni moshi tu unaopeleka mwilini mwako. Unaenda mwilini kufanya nini? Unakusaidia nini katika mwilini? Unapokuwa umevuta sigara inakusaidia nini zaidi ya uraibu? Ukiwa unavuta sigara kwa muda mrefu utapata uraibu, na uraibu yani mwisho wa siku itakupelekea wewe kuwa dependent na hiyo sigara. Utakuwa kama hauwezi kuishi bila sigara. Kwa sigara haifai kabisa. Kwa wewe ambaye unayovuta sigara na unasubiri katika mwezi wa Ramadhani, umeweza kuvumilia masaa 12, masaa 16 bila kuvuta sigara, unashindwaje kuvumilia zaidi masaa mengine ukaacha kuvuta sigara? Au hauoni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ikawa ndio asbabu ya wewe kuacha kuvuta sigara? Yani unapokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ukaamua kuacha kuvuta sigara, ukaweka azma katika nafsi yako kwamba kuanzia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu nitakuwa siwezi kuvuta sigara mchana, basi naweka azma sintoendelea tena kuvuta sigara. Inaweza kuwa ni asbabu ya wewe kuacha kabisa kuvuta sigara, kwa sababu haina faida yako kuvuta sigara. Sigara ni kitu ambacho kina madhara makubwa kuliko faida. Hebu angalia katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema aliharamisha pombe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza awali aliwaambia watu, awali katika Uislamu pombe ilikuwa ni halali, wakati wanakunywa pombe, lakini baadaye Mwenyezi Mungu akawaambia hapana, watu wasinywe pombe mpaka watakapokuwa hawapo katika swala. Yani kama haipo katika swala mtu yani anaweza akanywa pombe, lakini anapoingia katika swala asinywe pombe. Lakini ikaja aya ya kusema kwamba watu wasinywe kabisa pombe kwa sababu ni haramu. Na sababu iliyotolewa Mwenyezi Mungu alivyozungumza katika Qur'ani, sababu iliyotolewa ni kwamba faida ya pombe ni ndogo ukilinganisha na madhara yake. Kwa hiyo hii tunapata points kwamba tunapokuwa tunafanya chochote kile katika Uislamu, tunapokuwa tunakula chochote kile katika maisha yetu, lazima tulinganishe faida na hasara. Faida ikiwa ni kubwa, unaweza ukaruhusiwa kutumia, lakini kama faida ni ndogo au hasara ni kubwa kuliko faida, hauruhusiwi. Ukija katika kesi ya sigara, faida za kuvuta sigara hakuna, sio kwamba ni ndogo, hakuna.
Lakini hasara yake ni kubwa sana. Kwa hiyo wewe unayevuta sigara, elewa unaudhuru mwili wako. Na sisi katika kanuni ya kifikhi katika Uislamu nasema moja ya kitu kikubwa sana ambacho tunakiangalia, sheria ya Uislamu inapokuwa umekuja, moja ya kitu kinachokuja kukilinda ni hifdhu nafsi, kuhifadhi nafsi yako, maisha yako, kuhifadhi mwili wako. Kwa hiyo wewe unapokuwa unatumia sigara, elewa unaiua nafsi yako na unakuwa unapata madhambi makubwa sana. Kwa hiyo sigara haifai, sigara haifai, sigara haifai. Kama umekuja mwezi wa Ramadhani ni sababu ya kuja kuiondoa sigara katika maisha yako, basi wewe achana nayo. Acha kabisa kuvuta sigara na usio unavuta sigara wakati wa iftar. Naomba niseme nifike hapo kwa siku ya leo, tukutane tena siku ya kesho kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.